Al-Imamu Shafi'i ana mazungumzo mazuri na maneno mazuri ambayo ni silaha kubwa katika maamiliano. Anazungumza, anasema: la tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, kama usijaribu ukavunja yale madaraja uliyoyatengeneza halafu ukayatumia kuvuka, siyavunje madaraja hayo. La rubbama tahtaju ilaiha fi laudati yawman ma, huenda siku moja ukahitajia kurudi kule ulipotoka, halafu ukakosa daraja halipo, ulishalivunja wewe kwa mikono yako. Hikma nzuri kuitumia katika maisha yetu. Ulikuwa ni mtu wa kawaida, unaishi na wenzako, mnakaa dakika mbili tatu kubadilishana mawazo, kahawa mnakunywa pamoja kijiweni, dona na maharage mnalila pamoja kijiweni. Ghafla Mungu amekubadilishia maisha yako, una usafiri wa maana mzuri, una nyumba nzuri ya kuishi, benki akaunti inasoma vizuri. Na kuhusia ndugu yangu kutoka kwa Al-Imamu Shafi'i, kamwe usiwatelekeze ukawatupa ukakata urafiki na wale uliokuwa nao kijiweni. Kamwe usibadilishe laini ya simu ukaweka nyingine eti wasikutafute. La tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, kamwe usivunje madaraja, mahusiano, namba za watu, kukaa vijiweni usiache. Usitoe laini ukaweka nyingine, wataniomba sana. La rubbama, huenda siku moja utahitajia kurudi kule kijiweni kutafuta namba ya simu ya mmoja katika wale uliokaa nao, mtu mkubwa, uliifuta namba yake ukawa hupokei simu zake, umeanguka, umefilisika, unaanza kuhangaika. Hikma muhimu katika maisha, la tahdimil jusura, mahusiano mazuri usiyavunje. Katika hikma nzuri katika maisha, la tahtaqiranna ahadan mahmahan, usimdharau yoyote unayemuona mbele yako. Anatembelea kanda mbili, la tahtaqirannahu, usimdharau. Shati lake halipasiwi, la tahtaqirannahu, usimdharau. Anaishi kwenye chumba kimoja cha matope, la tahtaqirannahu, usimdharau. Faqad yadauhu zamanu, siku moja huyo jamaa anaweza akawa sehemu akapata cheo, mambo yakabadilika. Akitoa amri mchukueni, unachukuliwa. Sasa usije ukapata tabu ya kutafuta namba yake ya simu. Na ilivyokuwa katika jamii, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Potezea simu zake sasa hivi, naye akipata, kwa kuwa hatujaleleka kimaadili, naye atakufanyia kama ulivyomfanyia.